Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania imepongeza mwenendo wa uchaguzi uliomalizika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, huku wakipongeza wasimamizi wa serikali kwa kuendesha na kusimamia kwa uhuru na haki, lakini pia kutawaliwa na utulivu na amani. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wala tusitumie muda mwingi sana kunyosheana vidole. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Sisi wote wa Tanzania tunajenga nyumba moja, hivyo kamwe tusigombee fito. Tanzania ni yetu sote, tunapaswa kuijenga kwa pamoja.
Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa taasisi hiyo ambaye pia ni mshauri wa Mufti katika mambo ya dini na kijamii, Sheikh Mohamed Idi amesema pamoja na kuwepo hofu iliyokuwa ikitolewa na baadhi ya vyama na watu hasa kupitia mitandao ya kijamii, wananchi wametekeleza wajibu wao na kuchagua viongozi watakaoongoza bila hofu.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu 2024 ulikuwa bora sana na ulikuwa salama sana kwa mitazamo mitatu. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa bora sana na ulikuwa salama sana kwa kuiangalia mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza, tukiulinganisha uchaguzi wa mwaka huu 2024 kwa ujumla wake na ule uliopita mwaka ule 2019, huu wa sasa una afadhali kubwa sana kuliko ule uliopita, kwani ule ulionyesha sura ya kushinda tu kuliko huu ambao umeonyesha sura ya kushindana, japo uwiano katika kushindana bado ni changamoto.
Aidha, jumuiya hiyo pia ilibainisha changamoto mbalimbali ambazo walizitaka zifanyiwe kazi ili zisije kuleta athari katika chaguzi zijazo, ikiwemo ya baadhi ya viongozi wa dini kutumia majukwaa yao katika mambo ya kisiasa.
Lakini wako baadhi ya viongozi wa dini ambao walitumia majukwaa yao ya kidini kutengeneza uzuri au ubaya wa kisiasa. Changamoto hii ni hatarishi, kwani kiongozi wa dini anayeishambulia serikali inayoongoza kwa ilani ya chama kwa sababu tu mwenyekiti wake chama hicho si wa dini yake, hatari yake anaweza kutokea Mtanzania mwingine akatumia dini kumtetea yule wa dini yake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wenyeviti wa serikali za mitaa wa